Wachimbaji wadogo wadogo katika kijiji cha Nyakabale, kata ya Mgusu, wilaya ya mkoa Geita, wamelalamikia baadhi ya askari wa jeshi la polisi wanaolinda kwenye mgodi wa dhahabu wa Geita Gold Mining kwa madai ya kuwafuata kijijini na kuwafyatulia risasi za moto na mabomu ya machozi, wakiwatuhumu kuingia mgodini kinyume cha sheria. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Wachimbaji hao walikuwa wakizungumza kwenye mkutano na kaimu afisa madini wa mkoa Fabian Mshai aliyefika kijijini hapo kutoa elimu juu ya uchukuaji wa mawe yanayodhaniwa kuwa na dhahabu maarufu kama magwangala yatakayoanza kumwagwa mwishoni mwa mwezi huu.
Utaratibu umefikia hatua ya kusiridisha ulinzi, imekuwa ni kuvunjana kama vile vita. Sasa tunahudhunika kwa hali tunayoletewa ngeni ambayo hatukuizoea. Tulikuwa tumezoea hata masaa ya change shift, tunaachiwa nusu saa, dakika 20 tunapata kuishi. Sasa hivi watu hata hawali, na maana sasa imekuwa sasa ni Burundi na Rwanda. Sasa tunashangaa, ni neno geni hata kuzoeshwa mabomu hatujawahi kuyasikia sisi.
Kuna kero hasa mbili. Kero ya kwanza, tunaomba mgodi kama mgodi, kwa sababu wanasema tuna mahusiano nao. Mahusiano hayo hatuyaoni, kwa sababu kitu cha kwanza wanafukuza vijana mpaka kwenye miji zetu na kupiga mabomu na marisasi ya moto. Hiyo ni kero ya kwanza. Mpaka tumeamua kufunga barabara ili tuna sisi yale mahusiano tulionao yafanyeje, tuyakata, tujue hatuna mahusiano nao.
Ni kweli kabisa, tunapokuwa tumepanda kule mlimani tunakimbizwa kabisa na tunapigwa kabisa, tunavunjwa. Hata leo nina uthibitisho kabisa, kuna mmoja ameumia mguu, amevunjika kabisa mguu mpaka ambulance ya mgodini imekuja imembeba imempeleka mpaka hospitalini. Sasa hilo ni jambo ambalo sisi wananchi kama wananchi tunazidi kuumia sana kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo sasa tunaomba hata kama mgodi uwepo na utuangalia kama sisi kama wananchi wake ambao tuko karibu na mgodi, mahusiano gani sasa ambao tunayo tukitaka kuangalia mahusiano gani kati ya mgodi tulionao sisi hapa.
Naye afisa madini akizungumza na wachimbaji hao ametaka utaratibu wa kupata mawe hayo maarufu kama magwangala ufuatwe, jambo linalosababisha mkutano huo kuvurugika.
Lakini tatizo lililosababisha vijana hao wachukie ni mkuu wa wilaya. Unanielewa? Tatizo kubwa lililosababisha ni mkuu wa wilaya, baada ya kuja kuwahandi watu waliopigwa mabomu, yeye anakuja kuambia ni Warundi wakimbizi. Unanielewa? Tatizo kubwa ni hilo. Unanielewa? Naomba sana mkuu wa wilaya aache hiyo tabia ya kuja kuambia watu wangu wakimbizi.
Za watu mbalimbali wakiomba magwangala, lakini tumekuwa tukiwajibu kwamba tume imekuwa ikiendelea na kazi na tunasubiri mwongozo kutoka kwa katibu mkuu ambaye ndio anaratibu hizi shughuli za wizara. Kwa maana hiyo, nyinyi wananchi sasa tunawaomba kwa pamoja tusubirie sasa mwongozo utakaotolewa na wizara juu ya swala hilo.
Akijibu malalamiko hayo kwa sharti la kutopigwa picha wala kurekodiwa, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Isaac Msangi amekiri kupokea malalamiko hayo, ambapo amesema wanafanya uchunguzi ili kubaini askari wanaofanya vitendo hivyo.